Hapana. Ntalamila oye! Ntalamila oye! People! People! Waambieni waliokaa kwenye nyumba zao waje, hatubagui watu. Njoni, tunajua mlitupigia kura, ila mnaogopa macho ya watu. Nyinyi njoni, njoni. Aheri kula mlenda na mboga za majani kuliko kula nyama na uadui ndani yako. People! People! Tumeapa mbele za Mungu hatutaleta vurugu ya aina yoyote. Mwenye mali atabaki na mali zake salama, mwenye afya yake atakuwa na afya yake. Hatuko tayari kuathiri maisha ya watu na hatutegemei kuharibu mali ya mtu yeyote yule, isipokuwa tutatetea haki zetu. Tunaelewana? Tutatetea haki zetu. Katibu amesema vizuri, katibu amesema vizuri, tumeshinda kwa tofauti ya kura 332. Tafsiri yake ina maana watu wote waliohudhuria mkutano huu hawajafika hesabu ya ushindi tuliopata. Maana yake tafsiri yake ni kwamba katika Ntalamila ukiigawa vijiji vitatu, kijiji kimoja kiwe na kura na wananchi 634, cha pili kiwe na wananchi 634, cha tatu kiwe na wananchi 332. Kwa ni kijiji kizima. Sasa basi, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Sasa basi, kwa kuwa walio wengi ndio wanaotawala, tumeamua kuiongoza Ntalamila tunavyotaka sisi tulio wengi, na lazima wachache wafuate maamuzi yetu na si vinginevyo. Hatutatumia lungu, hatutatumia mkuki wala silaha ya aina yoyote. Kama unavyotuona tuko mikono mitupu, tunaashiria amani, tutadai haki, na huyo anayeletwa tutawale kwa nguvu tunamhesabu kama mkoloni aliyetimuliwa na Mwalimu Nyerere. Hatutamkubali, hatutamsikiliza, hatutamuunga mkono. Lakini sambamba na hilo, na yeyote atakayekuwa yuko upande wake, atakayeungana naye, ajue na sisi pia ametengana na sisi. Tunaelewana? Atakayekubali kumuunga mkono, awe baba yako, awe mama yako, awe bibi yako, awe dada yako, awe kaka yako, awe shangazi yako, hakuna kuungana naye, kwa maana hakutakii mazuri. Tunaelewana? Katibu amesema vizuri, katibu amesema vizuri kwamba tumeazimia yafuatayo, kwamba kwa kuwa uchaguzi ni maisha, kwa kuwa uchaguzi ni maisha, uchaguzi ni uchumi, uchaguzi ni elimu, uchaguzi ni kila kitu. Kwa sababu ukichagua vibaya, umechagua kuishi vibaya. Ukichagua vizuri, umechagua kuishi vizuri. Kwa basi sisi tumechagua kuishi vizuri na tutaendelea kuishi vizuri. Wale waliochagua kuishi vibaya, wanaong'ang'ania wameshindwa. Tumeazimia yafuatayo kama katibu alivyosema. People! Peoples! Moja, Ntalamila ni kijiji cha pekee. Huwa hawachagui wapi wanunue, wapi wauze. Na ndio maana wageni hapa ni kimbilio. Akija leo akianza biashara, wateja wanamiminika. Awe mwenyeji, wateja wanamiminika. Sasa maazimio tuliyoyaweka ni kama ifuatavyo: liwe duka la mgeni, liwe duka la mwenyeji, asiyeungana na sisi Marufuku kununua kwake. Tunaelewana? Waende wale waliokuwa wanakokotwa kwenda kupiga kura ndo wawe wateja wake. Maana yake nini? Maana yake nini? Haiwezekani mtu anakuhujumu alafu nampa nguvu aendelee kukutesa. Mzofishe, awe mnyonge, asiwe na kiburi. Hela tunazo, tunajitegemea, hatujawahi kuwa chawa wa mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo haijalishi ni ndugu yako, usinunue kwake, ili ajue kwamba kumbe maisha yapo.